Yes man, na mambo vipi? Naitwa President KDK Blessing. Welcome to Blessed Media Show. Of course, we are number one Western online show. Na leo tuko na very favorite secular, sijui niseme secular ama ni nini, just sijaielewa, artist from Bungoma. The most dem mwenye anafanya gospel anajituma. Nimesema leo Blessed Media Show lazima tutafanya naye show. Welcome to the show, my guys. Hope you will enjoy the show. Niaje?
Poa.
Aha, kama unajiangalia kwa kamera mara ya kwanza, labda mtu akujui, unaweza sema unaitwa nani, unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Nana Tasha, mi natoka Bungoma. Yeah.
Aha.
I'm a musician, a bongo music. I'm doing bongo music.
Aha, nimewapata kama mnafanya shoot. Aha, sijui kama kuna kitu ingine inafaa tutarajia cause nimewapata kama mnafanya shoot.
Yeah, actually kuna song yenye tumefanya very recent inaongelea kuhusu peace and unity and all that. And hiyo ilikuwa idea ya producer wangu ambaye ni Brandon right now, na aliniinform kwamba during this time ya kura and campaigns and all that inafaa watu wakue ya in one piece, ya kusikuwe na zile nini differences kutokana na pengine ukabila and all that. So tulikaa chini tukatengeneza hiyo wimbo, mimi nikiwa na mwenzangu Crucial Mo.
Okay.
Ndio.
Pick up the producer anaitwa nani? Producer Brandon Music.
Yeah.
Let me say sasa yeye ndo current your manager.
Yeah, sure.
Okay. Okay guys, alafu muziki nakupelekaje? Cause mimi nilikuwa kwa ile ngoma ya Furahia. So far umetoa ngoma gani apart from that Furahia?
Okay, so far kuna vibao vingi ambavyo nimeweza kutoa, nimejishirikisha na wasanii kadhaa hapa Bungoma though hawajavuma vile, but we are hoping for the best. Na kuna kibao yenye huenda nikaiachia very soon inaitwa Sungura. Yeah.
Guys, kama mara yako ya kwanza kuangalia Nana Tasha, aha, YouTube unajiitaje?
Na Natasha.
Nana Tasha Facebook, Nana Tasha kila pale. Please, kama ni YouTube ukicomment pale, just comment team Blessed Media Show, atajua ni timu yetu imemfollow. Please, team EDK Blessed Media Show, make sure mumefika pale Nana Tasha. Then tukimalizia, aha, unaweza ambia nini msanii mwenye ameanza? Cause wewe umeanza tu juzi muziki, so far umepata management. Cause si rahisi msanii anaanza tu saizi alafu anapata management. Yeah, si rahisi. So kitu naweza ambia msanii mwenye ameanza anza saizi?
Okay, kitu naweza sema tu pengine kwa wale wasanii ambao.